Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla yote, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Karibu sana kwenye Sport Info, na tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Simba Sports Club tayari ipo nchini, imerejea kutoka kule nchini Dubai, na kesho watacheza mchezo nambari 155 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwakaribisha Mbeya City kutoka kule mkoani Mbeya. Na mchezo wa raundi iliyopita timu hizi zilitoshana nguvu kutoka sare ya bao 1-1. Na Mbeya City kwa upande wao wameeleza mbele ya waandishi wa habari vile ambavyo wao wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho, mchezo namba 155 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Na huyu ni coach msaidizi wa kikosi cha Mbeya City Anton Mwamlima, anaeleza vile ambavyo timu imejipanga kuelekea mchezo wa kesho.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii salama, lakini sisi kama Mbeya City kwa kutufikisha jijini Dar es Salaam salama. Tumetoka Mbeya, tuna siku ya tatu leo nafikiri, kwa ajili ya angalau kuizoea hali ya hewa ya Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam hali ya hewa tofauti na Mbeya, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru wachezaji wetu tuliosafiri nao wote wako salama. Tumefanya mazoezi ya mwisho jana na tumejiridhisha kwamba wachezaji wetu wako salama, na tunachongoja ni namna gani kesho dakika 90 zitatupa matokeo. Tunawaheshimu Simba kwa maana ni timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa kushindana nao. Hii ni ligi. Unajua unavyojiandaa na timu kubwa kama Simba na Yanga, tension yake inakuwa tofauti na unavyojiandaa na timu zingine. Wote tunalijua hilo. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City tumejiandaa vizuri, tumewaweka wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri. Naamini kesho Mungu akipenda, basi wakiamka salama, inshallah tutapata matokeo yaliyo bora.
Pia mwalimu amezungumzia ni namna gani timu imejipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na kutoendelea kufanya makosa ya awali yaliyotokea kwenye michezo ya nyuma.
Ukumbuke hii ni ligi. Ni kila timu inajiandaa, inabadilika badilika tuseme. Na sisi kama technical tunawaandaa wachezaji wetu kwenye uwanja wa mazoezi ili kushindana, na lakini tunaangalia mchezo uliopita tulifanya makosa gani, tunafanyia marekebisho. Lakini wale ni binadamu, unaweza ukakifanya kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi ukawapa ukapunguza yale makosa waliokuwa wanayafanya, lakini zikifika dakika 90 za mchezo unaweza akajirudia. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama technical bench ni kuwakumbusha. Hatufundishi kitu kipya, tunawakumbusha, kwa sababu mpira ni huu. Ligi inakuwa ngumu kwa maana kila timu inavyoingia, kama unavyosema tulianza vizuri, na kila timu sisi tunaamini kwamba tulianza na kila timu ikawa inafikiria kwamba ikikutana na Mbeya City kuna kazi. Kwa hiyo inajiandaa nayo kupambana na sisi kadri tulivyokuwa. Lakini kama unavyosema matokeo haya ya hivi karibuni yamekuwa sio mazuri, na sisi tunalijua hilo, tunalifanyia kazi. Tumelifanyia kazi. Lakini namna gani wachezaji wanalipokea, hilo ndio linakuja sasa kuwa tatizo. Na sisi kazi yetu kama nilivyosema ni kuwakumbusha ili yale makosa yasijirudie. Tuone tumemaliza kazi yetu kwa asilimia kadhaa, tuone sasa kesho wanatupa nini kwenye mchezo huo.
Pia kwa upande wa wachezaji, mwakilishi nahodha Sixtus Sabilo amezungumzia namna gani wachezaji na timu iko na morali wamejipanga kuelekea mchezo huo wa kesho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Dar es Salaam salama kutoka Mbeya. Ilikuwa ni safari ndefu, milima na mabonde, tunashukuru tumefika salama. Na kama alivyosema mwalimu wangu mwanzo kwamba tumefika kama siku tatu nyuma kwa ajili ya angalau kupata yale mazingira ya Dar es Salaam tofauti na Mbeya. Kwa hiyo na imani siku tatu tumekaa vizuri hapa, tumefanya mazoezi, tumejiandaa vizuri timu nzima. Nashukuru watu wote wako salama. Kwa hiyo na imani tutatoa kile ambacho wana Mbeya wanategemea kwamba tutatoa upinzani kwa Simba na kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ya point. Hivyo yani.
Ikumbukwe mchezo wa kwanza timu hizi zilitoshana nguvu pale jijini Mbeya na kutoka sare ya bao 1-1. Na tuone mchezo wa kesho, mchezo namba 155 utakuwa ni mchezo aina gani? Mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo kwa mwaka 2023 vitu vizuri vingi kuhusiana na huduma kwa mteja vinapatikana pale. Sasa inabidi uende ukapush vioo ili uweze kupata huduma safi kabisa, na wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Saluni zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa wazi kabisa. Unaweza kuwafuata kwenye Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Na pia usisahau kusubscribe J&R Mtita TV kwa vitu vizuri na zaidi, kwa sababu ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na mwaka 2023 tunakuambia zamu yangu. Inawezekana mwaka huu ukawa ni wa kwako bwana, kwa sababu mwaka jana kuna malengo inawezekana akajatimia kwa 100%, basi mwaka huu ni zamu yako kuweza kuyatimiza kwa 100%. J&R Mtita TV 2023, zamu yangu. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.